Wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, na alikuwa ameingia ingia tu tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama kaondoka na tukamshtua. Sasa amesha master shazoea ligi na Pablo na Fadlu, kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi, sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya mno.
Ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note. Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penalti.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosi, hata tukimfunga kitambaa cheusi kichwani kwenye macho atafunga tu Jean Charles Ahoua. Sasa badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penati nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kucheza na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako. Sisi wote tunakushambulia, muda wote tunakusachi, muda wote tunakulazimisha kufanya utafanya tu makosa, hata penati tutakufunga tu.
Na utalalamika tena.
Utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gia Rivers, tunakwenda mbele.
Peleka ubaya ubwela.
Yeah.